Unakuta mtu yani ana manguo, ana manguo, ana manguo, ana manguo. Vaa nguo, rudia, we rudia tu. Mi nilirudiaga shati jeupe mpaka wakanambia huyu katumwa na mganga na hili shati. Sema amina. Hapo nilipokuwa naanza huduma pale, nilirudia ile shati, lilikuwa shati jeupe na suruali nyeusi. Nililirudia ile mpaka sema huyu katumwa na mganga, sio bure. Yani watu wengi hawatimizi maono yao kwa sababu ya kushindana. Andika hapo, usishindane na watu. Andika hapo, hakuna kushindana. Mi kuna watu walikuwa wananicheka miaka 10 iliyopita, walikuwa na huduma kubwa. Tulipokuwa tunakutana, neno langu lilikuwa nasema sisi kama wahubiri tuwe na maeneo yetu ya huduma. Wao wakawa wananunua mahama. Leo sasa yale maeneo wakawa wanapanga mabaa. Huwezi kuweka kanisa baa, wewe kanisa baa kwa muda. Sasa leo viwanja vyao watu wamechukua, watu wamepukutika na wao wamekimbia, wengine wako South Africa, wengine wapo wamechanganyikiwa tu. Kwa sababu unapofanya jambo lazima uwe mtu wa focus. Wakati wao wananunua mahama, mimi nilikuwa na uwezo wa kupata ile hela kununua hama, lakini mimi akili yangu hapana, ndanunua hama ili iweje? Kama mshirika atanidharau kwa sababu sina gari, it's okay. Lakini lazima ninunue eneo la huduma, watu wakae vizuri, watu wasali kwenye eneo zuri, wakalie viti vizuri. Focus yangu ilikuwa ni Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa kama unafanya jambo, fanya jambo lako, usiseme oh, washikaji wataniona nakaa hapa, washikaji wataniona niko Chanika, washikaji wataniona nakaa Bunjubi, soko Ashua, acha nikakae Sinza kwa wajanja.
Kuna somo kubwa sana la maisha kutoka kwa IPM, na hapa sijui kama kuna cha kuongeza. Kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja ashinde mechi zake. Wekeza kule ambako unaamini kutakupa ritani kubwa. Hii mikumbo mikumbo ya kutaka kununua vitu ili watu wakuone unavyo, wakuone mtu wa thamani, na wakati unagugumia kwenye ukata, ni mindset ya kimaskini sana. Mwisho wa siku unabaki chini, kisa tu unaonekana tajiri. Na moja shida kubwa ni ukweli kwamba watu wasiokuwa na fedha ndio huwa wanapenda kuonekana kama wako nazo. Uwe na vitu vya thamani, uvae vizuri, uonyeshe maisha ya kifahari, lakini ukweli ni kwamba utajiri waga huonekani. Utajiri wa kweli unakuwa umejificha. Kwa hiyo IPM always on point. Wekeza pesa na muda wako kwenye vitu ambavyo vinaleta return kubwa kwenye maisha yako.